Matatizo yao wala hawana habari na refa, hawana habari na timu yao. Lakini hatari sana refari akija akiwaonea pale, inabidi nguvu za ziada zinatumika, kwa sababu lolote anaweza, ingawa sasa hivi wamedhibitiwa sana, matukio yamepungua. Kwa hiyo tuhamasishe timu nyingine nazo tuzipe, ziko kwenye ligi kuu, lakini kuna championship. Hamna ligi ngumu na nzuri kama championship. Na bahati nzuri sasa hivi inaonyeshwa, lakini pia tumejitahidi kuhakikisha kwamba nayo angalau inachezeshwa kiungwana zaidi. Ule ujinga ujinga ule tumeudhibiti, lakini pia nadhani na ujio wa TV pia unatusaidia kwamba TV3 ndio wanaonyesha
Championship ya TV3.
kwenye kingamuzi cha Star Times. Lakini pia sisi tuna program za timu hizi, tunataka ziwe na timu za vijana. Basi mnaondoka. Kuna nani fulani nimeisikia inasema inatengeneza makala ya vilabu vya ligi kuu, sijui chombo gani cha habari nimekisahau. TBC. Safi kabisa. Sasa msiishirie tu kwenye hizi timu kubwa, mkifika waulizeni wawapeleke wakaonyeshe na timu za vijana kama club licensing inavyotaka, lakini muone na wapi wanafanyia mazoezi kama club licensing inavyotaka. Basi kiwanja cha mechi unakodisha, je, kiwanja cha mazoezi unacho kiwanja chako cha mazoezi? Yazungumzeni hayo. Mkiyazungumza hayo yatasaidia watu watakuwa na viwanja vyao. Mimi sidhani. Kama KMC wana kiwanja chao, kwa nini Dodoma Jiji wasio na kiwanja chao? Kwa nini Mbeya City wasio na kiwanja chao? Kwa nini Pamba wasio na kiwanja chao? Ingawa Pamba naona wana bahati, ile Nyamagana inamilikiwa na jiji. Kwa hiyo basi waiboreshe. Waiboreshe iweze kuwa vizuri. Nyamagana ile tumeweka nyasi bandia zile, TFF ndio tumeweka kwa hela ya FIFA pale na Kaitaba. Lakini basi nyasi bandia zimewekwa, basi hata jukwaa hamna. Kwa hiyo nasema hayo yote, mnakuja kwa CEO, mnaangalia club licensing inasema nini. Nyinyi mkiwasema kwa hayo mambo ya msingi, mtakuwa mmeusaidia mpira kuliko jambo lolote, kuliko kuwasema au kuwafurahisha kwa mambo ambayo yanaleta taharuki. Mimi nisichukue muda wenu mwingi, haloongea yanatosha, lakini bado nataka katikati hapa nipate kipindi. Tutaomba wenzetu Azam, nitakuwa na waandishi wa habari kama mlivyo hivi, lakini pia nitakuwa na wale wahariri wenu wa vyombo vya habari, tukae tujadiliane, tutawapitisha kwenye mipango yetu, alafu baadaye mtatuuliza maswali, tutajibu, tutafahamishana ili wote tu unaofahamu. Lakini leo kuna walimu wakufunzi wanataka kuja kuwapitisha kwenye hayo mambo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya leo. Mimi tu niseme kwamba sisi tunategemea msimu ujao utakuwa ni msimu bora zaidi na ubora kwa kila mahali. Timu zitakuwa bora, uchezaji utakuwa bora, viwanja vitakuwa bora, uchezeshaji utakuwa bora, utoaji habari ambao ni sehemu yenu na itakuwa ni bora zaidi. Kuwe na mipango mnapokuja hapa, kuwe na media strategy, kuwe na media plan, kuwe na kiranja mmoja, mnapanga kabisa, basi tukimaliza hivi hivi yatafanyika hiki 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 hiki, basi baada ya hapo naondoka. Kibaki mkimtafuta Karia siku timu ya taifa imefungwa, au mkimtafuta Mangungu, yeye namtaja tu ni rafiki yangu, hamna neno, atasema hayo ambayo mic imepita mbele yake yako kichwani, ambayo yakitoka huko yatazua taharuki. Kwa hiyo tuyakwepe hayo. Na mkiona mtu ambaye timu yake imepotea, basi mwacheni, mtafuteni siku ya pili katulia, mumuite, atakuja ataongea vizuri zaidi. Lakini ukimuuliza pale, Mwaka huu keshapangwa bingwa. Sikishapangwa bingwa basi ligi ishe. Lakini sisi tunaanza moja, hamna bingwa. Kila tunavyoenda ndio utakuta kila kitu kinajiseti. Nikitumia neno kwamba pumba na mchele zitajitenga ni neno baya. Hatuna pumba, timu za Premier League, timu za Championship hamna pumba, wote wanacheza mpira. Lakini unapoenda basi ndio inatokea. Na unapokuwa wengi, hata waweke magenius wapange wape mtihani, lazima kuna atakuwa wa kwanza na mwingine atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini mimi tupongezane kwa pamoja, tulikotoka mbali na ligi yetu tumeifikisha pahali pazuri. Sio sisi TFF, ni sisi pamoja na wadau wetu. Na tukisema wadau, na nyinyi media ni wadau wetu. Kuna mambo mengine mnatusema ya ukweli, tunarudi tunajirekebisha. Kuna mengine basi mnaamua tu mseme, basi ndio uongozi. Basi kama viongozi wetu wa serikali ambao wanampaka dola, wanagongwa hivyo kwenye vyombo vya habari, je, kwa mimi ambaye sina hata mlinzi ninayetembea naye? Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi tunayakubali hayo, lakini basi jamani, sisi ni rafiki zetu. Ujue tu ukitoka pale utakuja utakutana na mimi tena. Basi bahati nzuri tuko viongozi, lakini saa ingine wakati wadogo kuna mtu akikuuzi yuko na genge la wenzake, unasubiri siku ukimkuta kwenye uchochoro unamwona anaenda uchochoro mwingine na unamfuatia huko huko, atakayotokea huko unajua wewe na yeye. Unasikia? Au kama umekwenda sehemu nyingine ukifika umerudi na nundu haya, au yule ametoka na nundu haya. Lakini hayo yamepitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati ambao ni mzuri tu tunafanya ni wa maendeleo. Tumekwenda kidigitali zaidi, kila kitu muda mchache dunia nzima inafahamu. Mimi niwapongeze, lakini pia niwatakie kila laheri. Niseme rasmi, warsha hii imefunguliwa rasmi. Mwenyezi Mungu atubariki, abariki mpira wetu, awabariki viongozi wetu wanaoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, aweze kutuwekea mazingira ili tuweze kupata furaha hii ya mpira, na pia waweze kuendelea kutusaidia kusapoti mpira wetu ufike kule ambapo tunatarajia. Asanteni sana.